Unapendekezwa kutungwa kwa sheria mpya ya afya ya mimea ya mwaka 2020 kwa kufuta sheria ya hifadhi ya mimea sura ya 133, yani Plant Protection Act 1997, na sheria ya taasisi ya utafiti wa viuatilifu ya kitropiki sura ya 161, The Tropical Pesticide Research Institute Act of 1979. Lengo la sheria inayopendekezwa ni kuweka mfumo wa pamoja wa kisheria wa usimamizi na udhibiti wa afya ya mimea, mazao ya mimea na viuatilifu. Aidha, ili kuimarisha na kuweka mfumo bora wa utekelezaji wa masharti ya sheria inayopendekezwa, inapendekezwa kuanzishwa mamlaka ya afya ya mimea na viuatilifu ambayo itakuwa ndio chombo cha usimamizi wa afya ya mimea na udhibiti wa viuatilifu. Lengo la mswada. Mheshimiwa Naibu Spika, lengo la mswada huu ni kutungwa kwa sheria ya afya ya mimea ya mwaka 2020. Madhumuni ya mswada. Mheshimiwa Naibu Spika, mswada huu unapendekeza kutungwa kwa sheria ya afya ya mimea ya mwaka 2020. Lengo la sheria inayopendekezwa ni kuunganishwa sheria ya hifadhi ya mimea sura 133 na sheria ya taasisi ya utafiti wa viuatilifu vya kitropiki TPRI sura 165 ili kuondoa upungufu katika mfumo wa sasa wa kisheria na muingiliano baina ya sheria hizo zinazopendekezwa kufutwa. Hatua hii itasaidia kuimarisha mfumo utakaosaidia kukabiliana na changamoto mbalimbali zikiwemo za uingizaji na usambazaji wa viuatilifu bandia. Mheshimiwa Naibu Spika, vile vile Tanzania imeridhia itifaki na mikataba mbalimbali ya kimataifa, ya kikanda na kimataifa inayosimamia afya ya mimea na matumizi ya viuatilifu kwenye kilimo kwa lengo la kukidhi matakwa ya masoko. Mikataba hiyo ni pamoja na mkataba wa kimataifa wa hifadhi ya mimea, yani International Plant Protection Convention wa mwaka 1997 ambao Tanzania iliridhia tarehe 21 Oktoba mwaka 2005. Mkataba huu unalenga kuzuia kuingiza na kusambaza visumbufu vya karantini ya mimea na mazao katika nchi wanachama kwa kuzingatia matakwa ya kimataifa ya usafi wa mimea. Matakwa ya mkataba kwa nchi wanachama ni pamoja na kuwa na chombo mahiri cha kitaifa kinachojitegemea cha kusimamia hifadhi ya mimea, yani National Plant Protection Organization, na kuwa na sheria inayotambua miongozo ya kimataifa ya usafi wa mimea, yani International Standard for Phytosanitary Measures. Mheshimiwa Naibu Spika, sambamba na kuanzishwa mamlaka ya afya ya mimea na viuatilifu, mswada huu unapendekeza masharti kuhusu udhibiti wa viuatilifu, usimamizi wa afya ya mimea, udhibiti wa kuzuia kuingia na kuenea kwa visumbufu vya mimea na mazao, udhibiti wa usafi wa mimea, utaratibu wa usimamizi wa majaribio ya ufanisi wa viuatilifu, kuwezesha biashara ya mimea na mazao ya kilimo ndani na nje ya nchi, pamoja na mambo mengine yanayohusiana na afya ya mimea na viuatilifu kufanyika kwa ufanisi zaidi. Mambo muhimu yaliyozingatiwa. Mheshimiwa Naibu Spika, baadhi ya mambo muhimu yaliyozingatiwa katika mswada huu ni pamoja na a. Kuanzisha mamlaka itakayosimamia afya ya mimea na viuatilifu. B. Kuweka utaratibu wa kusimamia uingizaji, utengenezaji, usambazaji na matumizi sahihi na salama ya viuatilifu. C. Kuweka utaratibu wa kutambua, kukusanya na kuteketeza au kurudisha viuatilifu bandia, chakavu na vibebea vilivyokwisha kutumika. D. Kumpa mamlaka msajili wa viuatilifu kukasimisha baadhi ya majukumu yake kwa mfanyakazi mwingine wa mamlaka baada ya kupata ridhaa ya bodi ya wakurugenzi. E. Kuwezesha mamlaka itakayoundwa kusimamia masuala ya afya ya mimea na kutoa idhini kwa maabara nyingine kufanya uchambuzi wa ubora wa viuatilifu. F. Kuweka kiwango cha adhabu kulingana na uzito wa kosa lililojitokeza. G. Kuweka kifungu kinachohusu uchunguzi wa visumbufu, yani pest surveillance, ili kuwezesha udhibiti wa visumbufu kwa kutumia mbinu sahihi. H. Kuipa mamlaka inayopendekezwa jukumu la kufanya majaribio ya utendaji wa viumbe marafiki, ubora na ufanisi wa viuatilifu. I. Kuweka taratibu na mwongozo wa kukabiliana na visumbufu vamizi au vya kigeni.
J. Kuweka vifungu vya sheria vitakavyoimarisha ukusanyaji wa maduhuli ya serikali. Na K. Kuzingatia masuala yote muhimu yaliyokuwepo katika sheria ya hifadhi ya mimea sura ya 133 na sheria ya taasisi ya utafiti wa kitropiki sura 161.